Sisi tumejaribu kwenda tofauti kidogo na wenzetu waliopita, jinsi kulingana na swali tulivyolielewa kwamba labda jamii inapomuona mtu yupo tofauti na wenzake, labda yupo barabarani akiwa tofauti kabisa, huenda labda akitembea nusu uchi, labda jinsi anavyofanya kazi zake, huenda yupo tofauti kabisa na watu, inamchukulia ni mtu kidogo anakuwa labda ni kichaa. Lakini pointi ya pili tukaandika ni mwehu. Jamii, sisi kama jamii, na hizi hata sisi hapa ni jamii, mimi mwenyewe ni jamii, naweza nikamwona mtu pale hivi anafanya tofauti au yuko uchi, anaenda tofauti kabisa jinsi na mimi nilivyo. Kweli mimi naweza nikamchukulia ni kama tofauti na mimi, naweza nikasema ni mwehu, au jinsi tu anavyoongea na watu, huenda anaongea maneno tofauti kabisa, naweza nikamchukulia ni kama mwehu. Lakini swali namba 2, nini ni magonjwa yapi ya afya ya akili yanayosumbua jamii kwa mtazamo wa kundi lenu? Magonjwa yanayomkuta mtu mwenye afya ya akili sisi tulioweza kuyaona au kuyajadili, tumeona kama utindio wa ubongo. Utindio wa ubongo unakuja pale labda mtu anapoanza kuwaza sana, anashindwa labda kufanya baadhi ya mambo yake aliyopaswa kuyafanya kwa wakati fulani na muda fulani, inakuwa inampa shida. Ndo kitu kama utindio wa ubongo unampata. Lakini pia kuna wasiwasi. Wasiwasi pale unakupata wewe, labda mimi hapa nipo mbele, nimeteuliwa kama katibu wa kundi langu, nikawa nimeingiwa na hofu kwamba ni kipi nyie nitawaeleza watu mliopo mbele yangu hapa, ni kipi nitawaaminisha au kipi niongee, ni point ipi ambayo nitaiongea nyie nitawaaminisha. Tayari kwangu itakuwa ni kama wasiwasi. Lakini pia kuna msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza kukuta tu pale kwenye mambo tofauti tofauti, labda upo kwenye familia au mimi hapa nipo shuleni, nipo najitafutia maisha yangu, pale labda mzazi anaposhindwa kunitumia ada yangu au pesa pocket money kidogo, mimi naweza kanipa shida, nikawa kwenye msongo wa mawazo. Lakini pia kuna kushindwa kula. Sometimes kweli unaweza ukashindwa kula ukiwa na afya ya akili. Maana kuna watu mwingine kweli anaweza kawaza akawa na msongo wa mawazo sana, akawa anabagua hata chakula. Sometimes muda mwingine kabisa anaweza akashindwa kula. Lakini swali la tatu linasema ni hatua zipi jamii imekuwa ikizifanya kusaidia wagonjwa wa afya za akili? Sisi kama jamii tumeona ushauri ni kitu muhimu sana kwa mtu mwenye ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo ukimuona mwenzako yupo tofauti na wewe, unaweza kumpa tu ushauri, unaweza kumshauri kwamba tukienda hivi, tukifanya 1 2 3, utakuwa umeepukana na jambo fulani. Lakini kingine pia tumekiona ni hatua, ni kuchukua tu hatua kuwapeleka kwenye huduma za afya za akili. Kwa mfano mtu unaweza kumpeleka hata hospitali kwenda kutibiwa, lakini pia tunaweza tukawafuata hao wataalamu wa afya za akili, wana saikolojia, ili mtu uweze kumsaidia. Swali namba 4, ninyi kama kundi mnaweza kusema nini kuhusiana na afya ya akili miongoni mwa vijana? Pia pale tumehusisha ushauri ni kitu muhimu kwa mtu mwenye afya ya akili, lakini pia kujiepusha na wasiwasi. Yaani ukijiepusha wasiwasi ni tiba kabisa tosha kwako, unaweza ukajitibu wewe mwenyewe kulingana na hili tatizo au hili gonjwa la afya ya akili. Lakini pia kujiepusha na msongo wa mawazo. Kujiepusha na msongo wa mawazo tu, unaweza ukachanganyikana na wenzako, unaweza ukashare mambo mbalimbali ili haya mawazo uyakwepe. Pasipo kufanya hivyo, labda ukawa tu unakaa mwenyewe, lazima msongo wa mawazo tu ukukumbe. Lakini kitu kingine ni kujua namna ya kuishi na watu, watu wanaokuzunguka katika jamii, watu wanaokuzunguka labda kwenye kazi zako, kwenye mambo yako mbalimbali, jua namna ya kuishi nao. Ukijua namna ya kuishi nao, ni dhahiri kwamba unaweza ukaepukana na hili tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Lakini swali namba 5 linasema, je, unawezaje kumsaidia mtu mwenye shida ya afya ya akili?
Shauri pia tumeweza kupitisha pale kulingana na mtu mwenye afya ya akili, lakini pia kuepuka kumpeleka kwa wataalamu wa afya ya akili. Namba tatu, pia kumpatia huduma ya afya ya akili. Kwa sisi kundi letu ndio tumeweza kudiscuss mambo kama haya hapo, ndio tulipoishia.